Hatua ya kwanza ya kuongoka inaanza na kukiri kwamba wewe ni mdhambi. Yaani hatua ya kwanza kabisa ni kukiri makosa yako. Ila tu bahati mbaya sasa kuna makosa mengine hatupendi kukiri. La kwanza kabisa, kama Isaya alikiri kwamba yeye ni mdhambi. Isaya nabii wa Mungu amekiri kwamba yeye ni mdhambi. Petro alikiri yeye ni mdhambi. Bwana, mimi ni mdhambi, ondoka kwangu. Petro alikiri kwamba ni mdhambi. Paulo mtume wa mataifa, mtume wa mitume, alikiri kwamba yeye ni mdhambi. Wewe na mimi ni nani tusikiri kwamba sisi ni wadhambi? Wewe ni nani unakataa kwamba wewe sio mdhambi? Tumsifu Yesu Kristo. Hatua ya kwanza ya kuongoka inaanza na kukiri kwamba wewe ni mdhambi. Yaani hatua ya kwanza kabisa ni kukiri makosa yako. Ila tu bahati mbaya sasa kuna makosa mengine hatupendi kukiri. Unaweza kuona mtu ni mchepukaji, mzinifu, mzinifu sugu, akili yake imejaa zinaa, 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 lakini hataki kukiri kwamba Yesu, mimi ni mzinifu. Aende kwa mke wake, mke wangu, mimi nimekuwa ni mzinifu, mimi nimekuwa nikikuchiti, nisamehe. Hataki, hataki, hataki. Yaani ili Mungu akusamehe, Mungu akusamehe kwa silencer tu. Kusameheana kisilencer kupo kwenye siasa. Kwa Yesu lazima ukiri, lazima ukiri, lazima ongee, ongee. Nenda kwanza kapatane na jirani yako kwanza, kapatane na mke wako kwanza, mwambie mke wangu, mimi nimekuwa ni mkosefu, mimi nimekuwa ni mtu wa kuchiti, mimi nimekuwa naijeruhi familia yangu, nisamehe mke wangu. Baada ya hapo, nenda kwa Yesu kaungame. Nenda kaungame. Nenda pale mbele ya padri. Padri pale sio yeye anaungamisha kwa mamlaka ya kanisa, ni kwa niaba tu ya kanisa. Nimemdanganya mke wangu, nimechiti, mimi ni mkosefu. Ongea kinaganaga. Sawa pendo? Ongea kinaganaga. Wewe umekuwa mtu mkorofi. Dhambi ya kwanza ambayo watu nimeona watu wengi sana hawataki kuikiri, kama walikuwa watu wa zinaa hawataki kukiri. Ongea kinaganaga kwa mke wako, mwambie wazi kabisa. Ushirikina. Ushirikina hawataki kukiri watu wengi. Ongea wazi, Yesu Kristo, mimi nimekuwa mshirikina. Mimi nimekuwa mshirikina, nimekuwa mtu wa mila. Kila siku naenda kwa waganga kuomba nani? Kuomba ustawi wa biashara yangu, kuomba ustawi wa familia, kuomba ulinzi. Ongea kinaganaga, ushirikina. Funguka. Umeshakiri. Umeshakiri. Sasa vitu vingine wakili kwa mke. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo kama wewe sijui umekuwa mshirikina hiyo. Ukisema umwambie mke wako utabomoa. Utabomoa. Wewe anza kutoka, mimi nimekuwa mshirikina, mke wangu sasa nimeacha ushirikina, mimi mume wangu mimi nimekuwa nafanya hivi na hivi, yani hata wewe hapo tulikupeleka wapi kule hivi na hivi, hata wewe utaharibu dawa, utaharibu. Kusudia kuacha ushirikina wako. Kusudia kuacha uovu wako ambao unapingana na amri ya Mungu. Baada ya kusudia kuacha, nenda tu kwa padri, kaungame. Nyosha maelezo, sema, padri, mimi nimekuwa mshirikina. Mimi nimekuwa mchawi. Mimi nina duka langu naendesha kwa nguvu za giza. Mimi nilimpata mke kwa nguvu za giza. Mimi nilifanya hivi na hivi. Nenda kaungame, kanyosha maelezo kwa nani? Kwa padri. Nimesema dhambi tatu.
Ni miongoni mwa dhambi ambazo watu wengi hawataki kukiri. Dhambi ya kwanza kabisa nimesema zinaa, hawataki kukiri. Dhambi ya pili kabisa ni dhambi ya nini? Ushirikina. Dhambi ya tatu ambayo watu hawataki kukiri ni dhambi ya uongo na udanganyifu katika siasa. Uongo na udanganyifu katika nini? Siasa. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa katika Kristo, huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Hata kama mmepangana kwamba chama kizima mfanye udanganyifu, muibe kura, nakwambia katika jina la Bwana, wewe kama wewe usikubali kuiba. Usikubali. Hata kama ni mtumishi wa serikali umeambiwa sijui hakikisha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, usifanye. Anayekwambia yule pale ni nani tu, ni marehemu mtarajiwa. Anayekwambia ni marehemu mtarajiwa, atakufa. Anayekwambia ukaibe kura huyo, anayekwambia kwamba ukaharibu uchaguzi, anayekwambia kwamba ukafyongonyole fyongonyole uweke mazuguzugu manini nini madikodiko ni marehemu mtarajiwa, atakufa. Atakufa akiwa na miaka mingi, 80 au 70. Ni vizuri umsikilize nani? Mungu ambaye hafi. Ninawaonya watu wa kigango cha Isanga, na kuonya mtu wa kigango cha Isanga, kama wewe upo katika mamlaka ya kusimamia uchaguzi mkuu, ya kufanya lolote katika uchaguzi mkuu mwaka huu 2025, na kuonya katika jina la Bwana, na kuonya, yani na kuonya, simamia haki. Simamia nini? Haki. Kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uandikishaji wa wagombea, upigaji wa kura mpaka kuhesabu kura. Na kuonya katika jina la Bwana, simamia haki.